Tutawapa fomu namba 3. Fomu namba 3 kwa mujibu wa sheria, fomu ambayo inaonyesha orodha ya mali ambazo tumezitambua kwenye eneo lako. Lakini leo tutaenda kupitisha kwenye fomu namba 4, fomu ambayo inaonyesha ukadiriaji wa mali ambazo tumeziorodhesha kwenye fomu namba 3. Kwa hiyo kwa ujumla zoezi hili limejumuisha eneo lenye ukubwa wa heka 555.9, eneo lote ambalo tumefanyia kazi, ambapo ndani ya eneo hilo tumeweza kuwatambua waguswa wa mradi au wa zoezi hili watu 180. Watu hawa wanagawanyika kwenye makundi. Kundi la kwanza ni wamiliki wa nyumba, wamiliki wa mashamba, wamiliki wa nyumba na mashamba, wapangaji kwenye mashamba, na kuna watu waliojenga kwenye nyumba, wamejenga nyumba kwenye maeneo ya watu wengine. Kwa hiyo tathmini imezingatia haki ya kila mtu kwenye eneo lake kama ambavyo tumekuta.
Kutiririsha malolo. Lakini mara baada ya kutokea tukio hilo, ilifanyika juhudi kubwa ya kuokoa maisha ya watu, lakini hatua ya pili ilikuwa ni kuhakikisha tunazuia hili janga lisiendelee, ambapo eneo hili tulilosimama ni tumeziba mdomo huo ambao ulikuwa umepasuka. Tumefanya ujenzi kwa mawe kuanzia chini, urefu tulioziba ni wa mita 200, upana wa mita 15, na tumeupandisha ukuta kwa ngazi mbili. Hatua ya kwanza ilikuwa ni mita 8 kwa upana ule niliotamka wa mita 15, na hatua ya pili tukajenga kwa mita 5. Kwa hiyo ni ukuta imara, ilikuwa ni hatua ya kuzuia maji hayo malolo yasije yakatoka. Lakini tulichukua na hatua nyingine za ujenzi ambazo upande wa katikati tulijenga ukuta kuzuia tope lolote lisiweze kutembea, na yenyewe tumekamilisha. Na vile vile ambapo tope lilienda kutulia kwenye bwawa la maji, vile vile tuliimarisha bwawa hilo kwa kupandisha ukuta na kuhakikisha tope liko umbali wa mita 1 toka juu ya ukuta. Lakini nyuma ya ukuta vile vile tumeuimarisha kwa mawe kuhakikisha kwamba hilo tope halitaweza kutoka tena. Kurekebisha tatizo hili, tunahakikishia kwamba wananchi wote kwamba tatizo hili au madhara haya hayatasambaa tena kwa wananchi, na ujenzi unaofuata utazingatia viwango vya kisheria vya ndani vya uimara wa mabwawa, lakini na zile za kimataifa zinaitwa Global International Standards of Tailing Management, ili kuhakikisha tatizo hili halitokei tena. Tunajenga mabwawa imara na yanatumika kwa muda mrefu mpaka yanapofungwa. Asante sana.